Mwarabu Fighter, the official bodyguard wa Diamond Platnumz, pia naye kama hayupo sasa hivi WCB. Ile yenyewe ni kwamba yupo au hayupo?
Kwa kweli kwenye swala hilo sio sekta yangu, siwezi kujiongelea vizuri zaidi, lakini Diamond ni msanii wangu, lakini kuna sekta kila mtu ana, kuna hapo ningeweza kumuuliza, labda nimpige simu Makame nimuulize, bwana Makame, Mwarabu yupo kwenye kitengo au hayupo?
Lakini Diamond ni msanii wako, right?
Hicho kitu au Momo nimpigie. Kwa at the end of the day lakini najua kwa muda huu hayupo.
Kwa muda huu hayupo.
Hayupo, yeah.
Yuko kwenye suspension kwa muda fulani.
Yeah, I mean, kila sehemu kuna utovu wa nidhamu. Mtu akiwa hafuati protocol za kazi lazima anakuwa lazima asiwepo kazini ili aweze kuwa awajibishwe kidogo.
Oh yeah. Sawa.
Yeah.
Moja kati ya attacks ulizokuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii au watu kukushambulia kwenye mitandao ya kijamii, Sallam, ni kuhusiana na wewe jinsi ambavyo una manage Diamond au jinsi ambavyo unaweza ukawa unafanya kazi na Diamond, ya?
Yeah.
Inaonekana kama vile unamrubuni Diamond, sio kumrubuni nadhani na sahihi, kama umsimamii hasa. Kuna promo fulani ilikuwa inaenda ya Wasafi TV na kama kawaida baadaye tukaja tukaona screenshot ambayo ilikuwa iko kwenye Snapchat ya Zari, akaandika kwamba some managers need to do quality assurance before their artist utter nonsense for the public.
Yeah.
Baadhi ya mameneja inabidi waangalie au wadhibiti, wahakikishe wasanii wao wako sawa kabla hawajaongea chochote kile kwenye jamii. Na watu wakaanza kusema wewe ni mtu ambaye ndo una bad influence kwa Diamond, kumisbehave, kutoka na totos, kufanya nini, na hata sometimes inaonekana kama vile kulikuwa na kibifu cha chini chini fulani hivi wewe na Zari.
Yeah.
Na hizo ni attacks nyingi umekuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba mipaka yako ya Diamond unakuwa na hiyo bad influence kwake, unashindwa kumweka sawa kwenye mstari, mpaka labda Zari anaweza kawa anahisi hivyo na kushare vitu kama hivi, mpaka watu wanahisi kama vile wewe na Zari hamko sawa.
Labda yeye kwa maono yake, lakini kwanza cha kwanza mimi na Zari hatuna tatizo kabisa. Sijawahi kuwa na tatizo na Zari kabisa. Ni mmoja wa washikaji zangu kabisa, na mostly hata kama dili zake anaweza kapata, ana mikataba anaweza kumtumia mimi, bwana naomba niangalizie hii na hii na hii.
Oh yeah?
Kwa hiyo nadhani hiko kwanza kwangu hakipo, lakini obviously kwa lifestyle ambayo labda mimi nayoishi labda inaweza kuwa inachochea vitu vingine, but that's my lifestyle. Siwezi kubadilika tu kwa sababu Diamond ana matatizo yake na familia yake, yani kila mtu anaangalia familia yake. But at the end of the day tunaweza kumwambia bwana, angalia kitu fulani katika familia yako, hiki na hiki na hiki. Obviously lazima tunaambiana hicho, lakini siwezi kusema eti nibadilishe maisha yangu mimi nayoishi kwa sababu fulani lazima nikafanya. Hapana, kila mtu ana maisha yake. At the end of the day kila mtu akifeli anafeli kivyake, lakini at the end of the day sisi tunaishi kama team na mtu anapokosea kweli tunashauriana. Lakini nadhani kutokana na mtafaruku aliokuwa nao hapa kati, labda ndio maana aliamua kuandika hivyo. Kwa hiyo na yeye hakutuataki sisi, at the end of the day alimwataki mpenzi wake. Kwa hiyo vile vitu tunakuwa sisi tunajiepusha navyo. Kwa swala la kifamilia mara nyingi tunajiepusha, tunachangia tu mawazo, lakini tunakuwa tuna stay far away.
Oh yeah. Hauna chochote ambacho una play part kwa Diamond as far as familia yake, mahusiano yake na vitu vya namna hiyo.
Most definitely I don't do anything.
Oh yeah.
Yeah, moyo ya kushauri tu bwana hiki na hiki. Akichukua sawa, akikiacha sawa.
Hata taarifa za kwamba kuna ndoa yeye na Zari mwaka huu anytime soon inaonekana kama umerudiana hivi kimya kimya.
Na kwa hilo siwezi kuongelea kwa sasa hivi, lakini nilikuwa najua kabisa.